Matukio kadhaa yaliripotiwa. Lilitokea tukio la kwanza, akakodiwa bodaboda, akaenda huko alikoenda, akampeleka abiria wake, baadaye hakuonekana. Hakuonekana, lakini akaja kukutwa tayari mwili umeshaharibika, unaelekea kuharibika. Chombo chake ambayo ni pikipiki haionekani. Kwa sasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina kazi pia ya kufanya uchunguzi. Wanafanya uchunguzi, wanakuta kwamba hili ni tukio la kiujambazi. Huyu mtu alikodiwa kwa maana njema, na yeye akajua amepata abiria, lakini akaenda huko akauawa, pikipiki yake ikachukuliwa. Matukio namna hiyo yalitokea mawili matatu hapa hapa mjini. Sasa sisi kama walinzi wa usalama lazima tusimame. Hiyo ni taharuki katika jamii. Ndio maana mliona bodaboda walitaharuki na wakawa wanapata uoga hata kufanya kazi nyakati za usiku. Lakini nishukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na siku zote navipa sifa. Ndio maana mimi nikikuta mtu anamnyoshea polisi au askari wa aina yoyote kidole kwa maana mbaya, huwa sipokei na sijisikiagi vyema. Mara zote askari hawa wakati wao umestarehe, umelala, umefanya nini, sikukuu, wao wana askari, wana silaha begani kukulinda wewe. Lakini wapo watu kwa namna moja ama nyingine huwa saa zingine wanakosa adabu. Lazima tuwatie moyo. Unajua kwenda kukabiliana na jambazi aliyeua mtu akachukua pikipiki tu yenye thamani labda ya milioni 2, na akienda kuuza atauza labda 500,000 au milioni. Sio jambo dogo, huyo ni jambazi haswa. Lakini askari wetu hao hawajawahi kurudi nyuma, wanapambana na matukio yote hayo. Vyombo vyote tuliweka intelligence nzuri sana na imara sana. Na kitu kingine ambacho nasifia ni uimara wa intelijensia tulionayo. Unajua ingekuwa vibaya kama matukio haya yametokea alafu hatujakamata mtu mpaka leo. Mimi sidhani hapa hata ningevaa hii tai hapa. Lakini tukio limetokea, vyombo vimeingia kazini, tumemkamata huyo mtu. Tukio limetokea, vyombo vimeingia kazini, tumemkamata huyo mtu. Kinachofuata ni kukomesha. Na nawaambieni siku zote kwamba kwa intelijensia tulio nayo unaweza ukafanya tukio, I'm sure, I'm telling you, huwezi kufika nalo mwisho. Tutakubaini na tutakamata. Kwa hiyo tuliweka kikosi maalum kufuatilia mtandao huu, sio kufuatilia tu na kukomesha. Sasa tulifanikiwa kukamata majambazi 9 waliokuwa wanahusika na huu mtandao wa namna hiyo. Kati ya majambazi 9 au kati ya watuhumiwa 9 hao tuliowakamata. Kwa saa zingine unaweza ukakamata hata mwenye mwelekeo, baadaye unakuja kugundua kwamba huyu hahusiki, unamwachia. Na kwa sababu tayari watu wanataharuki, yeyote ambayo tulikuwa tunahisi na vyanzo vyetu vimetuonyesha hata kama sio yeye lakini ana mwelekeo, basi tuliwakamata wote hao. Kwa baada ya uchambuzi wa kina tumekuja kupata 4 ambao tumewashikilia mpaka sasa hivi. Kwa hao tutawafikisha mahakamani muda mfupi kuanzia leo. Na hao wanne wanahabari, si kwamba walikuwa wanafanya matukio hapa. Wawili ni wenyeji wa hapa hapa mkoa wa Tabora, tena wenyeji wa mjini hapa Tabora, lakini wawili ni wa mikoa mingine, Morogoro na Tanga. Kwa baada ya kuwa wamefanya matukio huko Morogoro, Dar es Salaam, Tanga na maeneo mengine, walihamia hapa Tabora kwa ajili ya kufanya matukio hayo. Ndio maana mkaona matukio hayo yamefanyika kwa haraka haraka. Kwa walikuwa wamehamia hapa Tabora makusudi kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Lakini vyombo vyetu nivipongeze na nawashukuruni sana kwa kazi nzuri. Tumewabaini, tumewakamata wote na wote watafikishwa mahakamani. Kwa sababu pia kuna dhana nyingine inaonekana kwamba anakamatwa kesho tunamuona mtaani. Niliwaambia hiyo habari haipo. Umekamatwa wewe ni jambazi, utashughulikiwa kama jambazi. Jambazi utashughulikiwa kama jambazi. Kwa wote wapo polisi na tutawafikisha mahakamani. Na stahiki zao zitaenda kwa mujibu wa sheria.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.